Hapa mnatuona ndio viongozi wa Umoja Kina Mama Tanzania, mimi nikiwa makamu na mwenzangu ndio mwenyekiti wa UWT Tanzania. Ukweli sisi viongozi tumefarijika sana, na kwa sababu siasa inakwenda na uchumi, na kama mnavyojua kina mama sisi tukiwa tuna uwezo ndio tunaongoza familia zetu vizuri sana. Lakini cha kweli haya ni maelekezo ya chama chetu kupitia mwenyekiti wetu ambaye leo ndo amelifungua jengo hili. Katika hotuba zake, hasa ile ambayo alifanya mkutano ile siku ya uchaguzi wetu, alielekeza kwamba anatamani kuona UWT yenye kujisimamia kiuchumi. Leo mkoa wa Kaskazini umetekeleza kwa vitendo, na nadhani mmemsikia Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu kuwahimiza wabunge wa viti maalum, wawakilishi ambao wako madarakani. Tutawapima kwa vigezo vyao vya kuhakikisha kwamba wanawafanyia miundombinu mizuri wanawake wale ambao wanaongoza. Kama tunavyojua, kujiajiri, kazi ni kazi, ajira ni ajira yote ambayo inakupatia kipato halali. Kwa hiyo uwepo wa chuo hichi sasa kutawezesha wanawake wa mkoa wa Kusini, vijana wote kuhakikisha kwamba watapata taaluma hapa na waweze kwenda kujiajiri wenyewe. Na hilo ndio lengo la serikali yetu pamoja na chama chetu cha Mapinduzi. Kwa mimi nawashukuru sana viongozi, lakini pia nawashukuru uongozi wa mkoa wa Kaskazini wa Umoja wa Kina Mama kwa kweli kwa kusimamia ujenzi huu, lakini namshukuru wabunge na wawakilishi, hususan Mheshimiwa Riziki Pembe ambaye yeye ndio chachu wa jengo hili. Kwa hiyo tunampongeza.